ActualitéUVIRA.net, la presse écrite en ligne, la télévision en ligne, la préférence TV. Actualité Uvira, AU asbl, informé pour sauver.
Hao ni wanafunzi wa shule la msingi la Epe Kigongo. Ndani mwao kunapatikana watoto mayatima, watoto wasiojiweza na wale ambao wazazi wao hawana uwezo wa kununua vyombo vya shule. Vigelegele hivyo ni katika hali ya shamra shamra kuwapokea wanamemba wa Fondation Alimasi pour la Charite ambao wametembelea eneo hilo ili kuleta msaada wao kwa shule hii. Tunapatikana kwenye Epe Kigongo ndani ya kijiji cha Kigongo, groupement ya Kalungwe ndani ya usultani wa Bavira tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Ni siku ya tatu ya tarehe 6 Septemba mwaka 2023. Hizo unazozitizama ni darasa mbalimbali ambazo watoto hao wanasomea. Kunakuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Tulioyaona eneo hilo ni ukosefu wa viti, watoto wanasoma wakikalia mawe, wengineo matafari, tablo inaonekana kupasuka, nyumba zinaonekana kuvuja wakati wa mvua na vibambazi vinaonekana kubomoka. Ukitazama vizuri, shule hili linahitaji msaada. Wakati huu watoto wanaonekana kupangwa kwenye mstari, huku mratibu wa shirika FACHA asbl anaweleza kihini cha fondation yake kuonekana eneo hilo.
Inatumika hapa Uvira na penginepo, imezaminiwa na FACHA ya Amerika kwa kuwasaidia nyinyi watoto wasiojiweza, yaani mayatima, wa badéplacés, basinistrés, bahandicapés, baretournés na mwenye iko na maisha moya ya chini sana, njo msaada yake ametoa kwa kuboresha elimu bora kwa wanafunzi wadogo wadogo na kuangalia namna gani watoto wanasoma aje kiuchumi, kimaisha na namna ya masomo iko modèle gani. Sio msaada ya ajabu, ni msaada tu kidogo kwa sababu ya elimu yenyu mtaipata na muipokee kwa roho mwema. Asante sana.
Alipomaliza kuwafasiria wanafunzi kiini ama shabaha ya kuwepo kwa Fondation FACHA asbl eneo hilo, ndipo sherehe za kuwagawia wanafunzi hao vyombo vya shule imeanzishwa na ni zaidi ya wanafunzi 276 ndiyo wamefaidika kupata vifaa hivyo. Wanafunzi hao kwa jumla wamepewa buku mbalimbali, mkiwemo buku la mwandiko mkubwa na mwandiko safi, buku la uchoraji, late, kachongola, kalamu ya wino na kalamu ya risasi. Pia kwa walimu na viongozi wa shule wamepewa machaki.
Katika mahojiano na kiongozi aliyewakilisha kasisi wa shule hilo, ameonyesha furaha yake kwa kuona shirika FACHA asbl imekuja kuwasaidia. Huyu hapa Rugabana Birage anaeleza mengi.
Hii msaada tunashukuru kwa hii msaada kwa ajili inaleta hali ya kuona ya kwamba mashirika inasaidia watoto na ombi letu zaidi wasiishie pale, waendelee kutukumbuka juu hao watoto wanaketi chini, masomo yetu iko tabani. Watu waendelee kutukumbuka. Mungu akifungua milango kwao na baraka kwao, watukumbuke jinsi watoto wanaweza kusoma vizuri, na hii mabuku ambayo waliweza kupokea, ili wawe wanapata nafasi nayo ya kuketi salama na kufata somo. Kuna watoto wale ambao wanaketi chini, wanaketi chini kabisa. Nathibitisha hiyo ni kweli na Mungu wangu ni shahidi. Matablo hakuna, mavibambazi viko na mianya mianya kila wakati, na tunaogopea kwamba wakati wa mvua huenda vinaweza kutuletea shida, maanguko kwa ajili ya watoto. Resama vibambazi viwili kwa mvua iliyopita vilianguka chini, darasa la tatu na darasa la nne. Na ndiyo maana tunaendelea kutega mikono kwa yule ambaye Mungu atakayemuongoza. Kama hivi nyinyi Mungu ameweza kuwaongoza na kukumbuka hii shule, tunasema asante.
Kakosi Alimasi Joseph, yeye ni kiongozi wa FACHA asbl nchini DRC, naye ametueleza mengi kuhusu sherehe hii.
Tuliangalia kwanza hali ya kimaisha ya jamii za hapa na hali ya namna shule jinsi ipo, tukaona kama ni aibu kabisa kupata ile msaada wenyewe. Ndio maana tujisukuma tukalomba msaada nje na wadhamini wakatusikia, na ndio maana wakatuma ile msaada ya kuwapatia vifaa vya masomo. Wamepata mabuku, crayon, latte, mon cahier de dessin, cahier de calligraphie na kachongola. Ndio kama tumefanya huu msafara wa kuja kuwasaidia huku, tulijaribu kupigapiga maodi kwa wafadhili mbalimbali, ndio wakasema hapana, nendeni kwanza ile fasi kwa mko mnasema sema, tupaelewe vizuri, tupaone gisi pako, ndio tuangalie namna gisi ya kufanya. Ndio tunatarajia kama kutakuwa wafadhili. Wenye wanasaidia ni FACHA ya Etats-Unis, Fondation Alliance pour la Charité ya Amerika.
Musifuni Ushindi ni mmojawapo na wazazi waliopokea msaada huo kutoka FACHA. Tumsikilize.
Nashukuru kabisa kwa hii shirika ya FACHA inaleta msaada kwa watoto, manake si wazazi wa moya hatupate na ile uwezo sai ya kuzaa tu makae. Tunashukuru sana kwa hii msaada hii, tani shirika yetu iendelee, isiachia hata hapo, juu tulikuwa mbali sana.
Kwa upande wake Richa Aizubu, mwanafunzi wa somo la sita kwenye EP Kigongo, naye ameongea haya.
Shida inatupitia hapa, batujenge masomo, batusaidie tena wengine mwaka tena wakuye batusaidie, batufanyie, batutilie sima masomo na batuuzie na mikono. Mapupitres zetu hazina sawa, batujenge zengine za mtu.
Mko naikala batu ngapi?
Pupitre mwa tunaikala batu baine wala batano,
Na wengine wenye abaikali kupupitre wanafanya
banaikala kumajia.
Tableau?
Tableau yetu batujenge na tableau.
Ziko aima tableau zenu.
Tableau zetu zisharibika, zisha kwanza vipande vipande.
Na leo mnapata makaye manani nini, furaha gani unakuwa nayo?
Tunapenda mmetusaidia makaye, Mungu awasaidie tena bakie ingine mwaka.
Utafahamu ya kwamba wazazi wa eneo hilo wanalalamika sana kwa kukosa uwezo ili kusomesha watoto wao, ila watoto wanaonekana kupenda shule. Cha ajabu, shule lenyewe linaonekana kuwa na hali mbovu, hata mwenyewe unaona, na shule hili linahitajika watu wenye moyo mwema ili wanafunzi wasome katika hali nzuri.
ActualitéUVira.net, la presse écrite en ligne, la télévision en ligne, la Préférence TV. Actualité Uvira, AUASBL, informé pour sauver.